Mtazamaji, serikali imeweka mikakati ya kulainisha mpito wa wanafunzi wa Gredi-10, mkazo ukiwa kwenye utoaji mafunzo kwa walimu wa masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati STEM. Mafunzo hayo ya siku 4 yanalenga kuwapa walimu ujuzi wa kuelewa masomo hayo kuambatana na mfumo mpya wa elimu ya umilisi. Hatua hiyo inatarajiwa kuhakikisha mpito wa gredi ya 10 utakuwa laini na wanafunzi wataweza kukumbatia kwa urahisi.
The reason for this training is because the CBE is transiting to senior school next year, that is 2026. And I know it is government priority at this time that the teachers are well prepared to be able to receive the students and to be able to implement the curriculum effectively. So this is why CEMASTEA has organized this training. Currently, we are training our county trainers who are key trainers. The county trainers will be able to cascade or implement this training for all heads of departments in our schools.
When you look at the two, the 844 system was majorly on examination, but when you look at this one, the current curriculum, which is the CBE, it is about the competency.